Nitro Boxing inakuletea PMBET Ngumi Kitaa.
Unaweza ukawa katika nafasi nzuri si tu ya kujishindia kile ambacho umebeti, lakini vile vile unaweza ukashinda zawadi mbalimbali ikiwemo fedha pamoja na magari. Bwana, kuna watu wanashinda magari kwa kubeti na PMBet. Kuna hali ya 15 zipo zinakusubiri wewe. Kwa hiyo naingia katika pambano linalofuata na tayari Mohamed Doro yuko ndani ya ring. Muda wa kuwaleta mabondia katika stage, nikianza na bondia huyu ambaye ana uzito wa kilo 95 akiwa anatokea Majitu Akili Boxing Gym chini ya kocha Akili. Yeye amecheza pambano moja hilo hilo moja, ameshinda dhidi ya Kaminje Ramadhan, akiwakilisha pande za Bagamoyo kutoka Red Corner, namleta kwenu Banya Lulenge. DJ.
Kuna msemo wa Waswahili wanasema kuchelewa kuanza haimaanishi usianze. Basi wewe unatakiwa kuanza na sisi hapa ambapo tumeanzia ama ambapo umetukutia, ikiwa ni bauti yetu ya tatu katika bauti 13 ambazo tupo nazo siku ya PMBet Ngumi Kitaa, maeneo ya Kijichi hapa ukumbi wa Nhein King. Zingatia neno kuu, PMBet Ngumi Kitaa. Mwanadada Justa Julius atakuja kukupa kinaga ubaga nini kinapatikana kutoka PMBet, lakini nikusihi endelea kutembeza link, endelea kushare link ya PMTV Tanzania kwa sababu yajayo ni makubwa na yatakufurahisha mno.
Bwana tayari Banya Lulenge yuko ndani ya ring na naona tayari kuingia tu ameshapata mashabiki. Wapo warembo ambao tayari washajikatia kipande chao kwa Banya Lulenge. Yeye usiku wa leo anaenda kupambana na bondia huyu ambaye naye vile vile anatokea Sharifu Boxing Gym chini ya kocha Abbas Sharif. Amecheza mapambano takribani 22, mapambano 15 akishinda 11, akishinda kwa KO, matano akipoteza na kutoka sare mapambano mawili. Naye akiwakilisha pande za Bagamoyo kutokea blue corner, this is none other than Shaban Hamad Jongo Jongo.
Ni raundi ya kwanza, ni Shaban Hamad Jongo kutokea blue corner, Banya Lugenge kutokea red corner.
Raundi 8, raundi 8.
Pambano round 8, round ya kwanza.
Raundi ya kwanza kwenye bauti yetu ya tatu kwa usiku huu wa leo, na nikikupitisha kwenye rekodi za mabondia ambao wamepanda ulingoni kwa hivi sasa. Tukianzia kwa upande wa Shaban Hamad Jongo, yeye yuko na mapambano 15 ambayo ameshinda. Katika mapambano hayo 15 aliyoshinda, 11 ameshinda kwa KO, huku akipoteza mapambano matatu, akipoteza mapambano matano. Katika hayo matano, matatu amepoteza kwa KO, huku akiwa na sare mbili. Lakini kwa upande wa mpinzani wake Banya Lulenge, yeye yuko na pambano moja pekee ambalo hilo alishinda kwa points.
Nilikwambia hii ni bauti yetu ya tatu, bauti ambayo inakutanisha Shaban Hamad Jongo dhidi ya Banya Lulenge. Banya Lulenge kutoka red corner, yeye ni huyu aliyevalia bukta nyeusi na glove za blue. Lakini kwa upande wa Shaban Hamad Jongo, yeye ni huyu aliyevalia bukta ya blue ikiwa inang'ang'aa, bukta ya usiku hii, lakini pia akiwa amevalia glove nyeusi akiwa anawakilisha blue corner. Nilikwambia niko hapa na Munir Nadir kwa ajili ya kuweza kukupa kinaga ubaga kile ambacho kinapatikana hapa, lakini kabla ya kumgusia Munir nikupitishe kwenye wadhifa wa mabondia kidogo hapa, ambapo Shaban Hamad Jongo huyu mwenye bukta ya blue, yeye kilo zake ni 99, sehemu anayotoka ikiwa ni Bagamoyo, lakini pia akiwa anatoka Sharif Boxing Gym, lakini pia jina lake maarufu wanamuita Jongo Jongo, kocha wake akiwa anafahamika kwa jina la Abbas Sharif, lakini pia fight yake ya mwisho ilikuwa ni dhidi ya Atanas Mgugusi na Shabani alishinda kwa point.
Naam, naam.
Munir Nadir, ni fight yetu ya tatu sofa.
Naam, naam.
Umeng'amua nini kiufundi kutoka kwa mabondia hao ambao ni ma heavyweight mpaka sasa?
Ni fight ambayo Juma Shaban Jongo anaonyesha kitu tofauti kutokana na experience yake katika professional boxing, lakini ni bondia ambaye kashacheza katika mizani tofauti tofauti ya uzito wa juu.
Yep.
Lakini ukiangalia hata katika fight yenyewe, Jongo ni bondia ambaye ameweza kumudu mpinzani wake Lulenge katika nafasi nyingi. Ameanza kucheza kwa kubox, kwa kupiga ngumi moja moja, lakini pia amekuwa akipressurize kwa kucheza ndani na kufanya mashambulizi ya combination kwa kupiga ngumi zaidi ya moja. Lakini kwa upande wa Lulenge ameonekana kwamba kutembea huku akijaribu kubox kwa kufanya mitembeo kwa kuweka gap la nafasi, lakini uwezo au tuseme kwamba uzito wa miguu yake umemfanya kutokuwa bora katika kubox vizuri. Amekuwa akipiga ngumi moja moja ambazo hazina ufanisi, lakini pia amekuwa hana uwezo wa kujamidi kumkabili Jongo Jongo ambaye anapeleka pressure mashambulizi, lakini pia mashambulizi yake yamekuwa bora kutokana na uzoefu aliokuwa nao, lakini pia kutokana na mechi nyingi ngumu ambazo ashakucheza ameonyesha ubora wake kumzidi mpinzani wake Lulenge.
Wanasema nyota njema huonekana tangia asubuhi, na nyota njema inamuonekania Shaban Hamad Jongo ambaye sofa anapiga kila maeneo, anapiga kichwani pale ambapo ya nini mie swali ya Mtume. Banya Lulenge, Banya Lulenge anafuta, lakini alipiga goti, alitubu.
Naam, naam. Naam, naam, naam.
Mwamuzi anamhesabia, lakini raundi ya kwanza imetamatika.
Raundi imemokoa.
Kama kuna kengele ambayo imegongwa wakati ambao na uhakika baada ya fight Banya Lulenge ataenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, basi ni hii kengele, kwa sababu alikuwa ashaanza kutubu, kapokea punches nyingi kutoka kwa mpinzani wake Shaban Hamad Jongo.
Naam, naam. Sahihi kabisa. Naam, naam. Ya, Jongo katika raundi ya kwanza ameonekana kuwa bora sana, mashambulizi yake yamekuwa yenye ufanisi, lakini pia amekuwa akichanganya ngumi na si tu kubox katika kutembea, lakini kuna muda pia alijaribu kuspecialize, yani kucheza ndani na kufanya mashambulizi makali makali. Kwa hiyo ukiangalia namna mbili za kiuchezaji ameweza kumudu vizuri na kuweza kumkabili Lulenge ambaye ameonekana kutokuwa bora katika raundi hii ya kwanza.
Nasema mimi sio Sheikh Yahya wala mimi sio nabii, lakini hii fight kuna asilimia kubwa isiishe. Kuna asilimia kubwa sana fight hii kuto kutamatika, na hii ni kutokana na kile ambacho kimekuwa kinaonekana. Nikupitisha kidogo kwenye wadhifu wa Banya Lulenge ambaye ni huyu aliyevalia bukta nyeusi. Yeye kilo zake ni 95, sehemu anayotoka naye pia ikiwa ni Bagamoyo, lakini jimu yake ikiwa ni Majitu Akili, kocha wake akiwa anafahamika kwa jina la Akili. Lakini mara mwisho alipigana dhidi ya Kaminje Ramadhani na Banya Lulenge alishinda kwa point, lakini so far oho! Mara ya pili Banya Lulenge anatubu mara ya pili, raundi ya kwanza sekunde 27 pekee zikiwa zimeondoka, anatubu tena, mwamuzi anamhesabia.
Naam, naam.
Tuone nini kitajiri hapa. Mwamuzi anatamatisha pambano. Nilisema mimi sio Sheikh Yahya wala sio nabii wa namna yoyote, lakini kwa jinsi ambavyo fight ilikuwa inaendelea, ilikuwa haihitaji uwe na macho ya rohoni kuona nani anaweza kaibuka kidedea, na sio kidedea tu kwa kupiga KO ama TKO.
Naam, naam. Ya, Shaban Jongo alistahili, ni bondia wa muda mrefu, yupo katika professional boxing na amecheza mechi nyingi kumzidi mpinzani wake Lulenge. Lakini pia ilikuwa ni fight ya upande mmoja na Juma Jongo kutokana na uzoefu wake, ubora wake na kile alichokionyesha katika fight hii alistahili ushindi. Kwa hiyo Jongo amemwacha mbali sana Lulenge katika experience, yani uzoefu, lakini pia hata uwezo wa kiuchezaji.
Juma Jongo yuko bora sana kumzidi mpinzani wake Lulenge.
Nilikwambia sipo,
Pambano limemalizika namna hiyo. Na pambano hili lilikuwa ni round 8, lakini katika round ya pili sekunde 48 pambano limemalizika kama wote ambavyo tumeshuhudia, na mshindi kwa TKO ni kutokea blue corner Shaban Jongo Jongo.
nilikwambia tupo na bidada Justa Julius ambaye
PMBET Ngumi Kitaa inaletwa kwenu na PMTV, TPBRC na PMBet.